Niseme tu kwamba lile zoezi letu ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania katika swala zima la kuendeleza vipaji, vijana ambao wana vipaji. Kesho itakuwa ndio tunaanza rasmi kwa maana ya kuangalia vipaji vya vijana ambao wana vipaji. Kwa hiyo kesho tunawaalika vijana wote wale ambao wanajua wana umri wa miaka 16, 17 na 18 katika uwanja wa Chamazi Complex saa 1 kamili tunaanza trial ya vijana kwa ajili ya kuangalia wale wenye vipaji ili tuweze kuibua vipaji hivyo. Lakini kuna kitu ambacho Watanzania tunashindwa kufahamu. Kuna mtu kuwa na kipaji alafu kile kipaji kuchukuliwa na kuendelezwa, kwa maana ya kama mchezo wa mpira, mtu ana kipaji lakini ni mdogo, kwa hiyo anatakiwa achukuliwe, atengenezwe awe mchezaji, kwa maana kile kipaji chake kuendelezwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutafuta vile vipaji. Baada ya kupata vipaji tunavichukua, alafu yule mtu tunamtengeneza anakuwa mchezaji baada ya kuona ile talent anayo. Kwa hiyo tunaomba wazazi, walezi wenye kujua kwamba watoto wao wana miaka hiyo 16, 17 na 18, kesho saa 1 kamili wawalete Azam Complex kwa ajili ya trial. Na tulisema hapo awali kwamba kila anayekuja ni kwamba aje na mlezi wake au aje na mzazi wake ambaye anamsimamia. Ni jambo ambalo liko very transparent. Kila mmoja atashuhudia jinsi gani trial inavyofanyika, na hii trial inafanyika na mzungu ndugu yangu. Huyu Tom Leggy ni mzungu Mwingereza ndio anaisimamia. Kwa hiyo Tom Leggy ndio yeye mtu wa mwisho kujua kwamba nani anafaa, nani afai, nani anamtaka, nani amtaki kutokana na uwezo wake ambao ameonyesha. Kwa hiyo kutakuwa hakuna upendeleo wa aina yoyote. Njoo mlete ambaye ana uwezo, akifika pale wataalamu watajua kama ana uwezo au hana uwezo. Kwa hiyo vijana wakija wanatakiwa awe na vifaa vyake completely, kwa maana ya viatu, jezi, bukta, kama vile mtu ambaye anakwenda kucheza. Kwa hiyo lazima awe amekamilika. Lakini kwa wale ambao watatoka mbali labda Dar es Salaam au wale ambao watakuja watajitegemea kwa maana ya malazi na chakula. Lakini tunasema kwamba hii ni nafasi pekee, wanatakiwa vijana wachangamkie, wazee walete watoto wao ambao wanajua wana talent. Na swala hili ni swala la nchi nzima, kwa maana kwamba wale wenye talent huu ndio wakati wao sasa mwafaka kuweza kuangaliwa na kuchukuliwa na Azam Football Club kwa maana ya kulelewa, kusomeshwa na vile vile kuweza kuwa mchezaji wa baadaye.